Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdu kulluhu lillah, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkami tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannah faqad faza wama al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam kafa bil mauti wa'dh. Wa qala aidan jalla shanu qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum ila akhir aya. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habibun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu katika iman, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani haijapatikanapo ukombozi na njia iliyokuwa na manufaa kama kupatikana mja katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama baada ya hayo, tutaendelea katika sehemu ya pili, haswa tukizungumzia huyu mkataladha. Na mkataladha ambaye kwamba tunamzungumzia sisi ni yule asotaua una shughuli muhimu unataka kufanya, asiyetaua kwamba uko na mipango 2030 unataka kufanya, asiyetaua kwamba wewe una vitu vyako ama wewe ni mtegemewa. Yeye hataki kujua, ikifika muda saa na dakika, yeye moja kwa moja anafanya kazi namna alivyoamrishwa. Na mkataladha huyu tumempa jina kwamba ni mkataladha, bali jina moja kwa moja maarufu ni kwamba tunamzungumzia maut katika sehemu ya pili. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu ya mwanzo tunazungumza maneno ambayo kwamba alimfunza na akamtuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleze sisi kwamba ewe Muhammad, waambie umati wako, hakika mauti yale mnayoyakimbia hapana shaka lazima mtakutana nayo. Lengo na shabaha ni kurudishwa kwa yule mjuzi wa siri na dhahiri, ili mkalipwe yale ambayo kwamba mmeyafanya katika hii ni dunia. Sasa ndipo inategemea na kuondoka kwetu, tunaondokaje katika hii ardhi sisi tunaondokaje, au mwenzangu umejiandaa vipi? Kawaida ya kimaumbile, yeyote ambaye kwamba ni msafiri anataka kuelekea sehemu fulani lazima ajiandae. Kwanza unajiandaa aqidia, kupitia akili tu. Hili halitaki kisomo la kujiandaa kama unasafiri. Lakini mbona kupitia mauti sisi hatujiandai? Hayo ndio maswali uweze kujiuliza. Wewe unayesikiliza na mimi ninayezungumza, tuweze kujiandaa vilivyo kutokamana na janga hili la hii siku. Wallahi si janga jepesi. Wallahi si janga kama majanga ambayo kwamba watu wanaweza kukaa mkutano wakalijadili kwamba tufanye nini ili tusikufe. Hakuna kitu kama hicho, hatuwezi fanya. Kwamba eti tufanye mbinu gani na tutumie kinga gani ili tusiweze kukufa. Ni kitu hakiwezekani. Allah anatuambia ainama takunu yudrikukumul mauta, popote mtakapokuwa yatawafikia tu mauti. Hali itakavyokuwa mauti yatawafikia. Vyovyote utakavyofanya, bila shaka wewe jua mauti utakutana nayo tu. Kama umelala uko usingizini, jambo hili tambua. Kama uko katika mwendo, jambo hili tambua. Kama umekaa tu hivi hivi, tambua kwamba wewe lazima utakutana nayo. Mauti alihusiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwambia innaka mayitun, hakika yako wewe Muhammad ni maiti wewe. Wa innahum mayitun, na hakika ya hao masahaba zako, hao watu wako, hao ambao kwamba wako unawaongoza wewe, nao wote ni maiti. Sasa taarifa imekuja kama hii, ni mimi na wewe, mbona tunajisahau? Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza akisema katika aya tuliyofungulia maudhui yetu, anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, hakika kila nafsi itaonja mauti. Ikizungumzwa kila nafsi ni kwamba Mdudu chungu ataonja mauti, nyuki ataonja mauti, mbuzi ataonja mauti, paka ataonja mauti, ndovu ataonja mauti, simba ataonja mauti, mwanadamu wa nguvu ataonja mauti, mwanadamu dhaifu ataonja mauti. Chochote unachokijua we, malaika, majini, wote wataonja mauti. Mbona mimi na wewe tumeenda kusahau dunia? Tumeiganda sisi, tumeganda na dunia. Mbona kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwafauna ujurakum yauma alqiyama, ili lengo na madhumuni mkapewe malipo yenu, mkapewe ujira wenu siku ya Kiyama. Ujira wa nini? Ujira wa vile ambavyo kwamba tumeishi hapa ulimwenguni. Je, tumeishi kwa mikakati na mipangilio anavyotaka mwenyewe Allah, ama tumeishi vile tunavyotaka sisi, si vile anavyotaka Allah? Kwa sababu yanatokea kwamba mimi nitakuwa ninaishi vile ninavyotaka. Mwanadamu anapotea timing mpaka anazungumza, niacheni niishi vile ninavyotaka, mimi sitaishi vile mnavyotaka. Hawa ndio wanadamu wanavyozungumza. Sasa basi, acha yote haya, wewe ishi vile anavyotaka Allah, usiishi vile unavyotaka wewe, kwa sababu mbele tunakokwenda ni kubaya mno. Mwanadamu, ushaipita step ya kupewa roho wewe. Mwanadamu, kumbuka, ushapita step ya ndani ya matumbo ya mama. Mwanadamu, kumbuka, umebakisha kituo cha duniani ndo hiki tushakanyaga. Mwanadamu wewe, mwanadamu kumbuka, unasubiriwa ni kituo cha kaburini na kituo cha mbele ya Allah, ima ukaingizwe ndani ya pepo au uingie ndani ya moto. Mbona unasahau ndugu yangu katika imani? Allah anasema waman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, yule ambaye kwamba atakombolewa kutokamana na moto, yule ambaye kwamba amali zake zitapelekea awe ameupata ukombozi wa kutoingia motoni, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faza, mtu huyu amefaulu. Allah tujalie kufaulu. Mtu huyu atakuwa amefaulu, hali kuu ya kufaulu, kufaulu kuliko juu. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, yule ambaye kwamba atakombolewa, yule ambaye kwamba atabahatika, yule ambaye kwamba ataokoka na moto, wa udkhila nara na faman zuhziha anin nari, yule ambaye kwamba ataokoka na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa katika pepo, faqad faza, huyu atakuwa amefaulu. Kisha kumbuka, Allah anatuwedhea akituambia wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na hayakuwa maisha ya hapa ulimwenguni na hayakuwa maisha ya dunia hii isipokuwa ni masiku tena ya kuchezea tu, ni muda mfupi tena wa kuchezea tu. Kwani hivi ukijikumbusha katika historia ni wangapi na wangapi wameishi miaka mingi ambayo miaka ile mimi na wewe hatuwezi fikia. Kuna watu wameishi miaka 900, miaka 900 hii anafanya da'wa tu Nabiullah Nuh, na kisha kuna miaka zaidi ya hapo, zaidi ya 1000 na itakuwa mimi na wewe. Ndugu yangu, jaribu kukumbuka na urudi nyuma, jikumbushe pale ambapo kwamba unapasahau. Ikhwata fil iman, ndugu zangu katika iman, tukiyakumbuka haya mauti, waalamu ya ibadallah, kumbuka ewe mja wa Mwenyezi Mungu, anna almauti huwa mufariqatu ruhi aljasad, hakika mauti ni kufarikiana, ni kutengana baina ya roho na mwili. Mwili wako siku ambayo kwamba utatengana mwili pamoja na hiyo roho, roho iwe peke yake na mwili uwe peke yake, mauti yamekita kambi pako hapo. Wa innahu intiqalu min hali ila hali, nayo hayo mauti ni kutoka katika hali fulani kuelekea kati ya hali fulani, yani ni kutoka katika hali ya uhai na kuelekea kati ya ufu. Wa min dari ila dari, na kutoka katika jumba lako ulilolijenga katika theluthi tatu ya maisha yako ulishughulikia tu kuijenga hiyo nyumba. Sasa utakwenda kuihama ila dari, tena uingie katika nyumba iliyojengwa kwa siku moja tu, tena si siku nzima, nyumba iliyochimbwa kwa muda mfupi sana. Mwanadamu imefikia mahali anapigana, watu wanarogana, watu wanatoleana mapanga, watu wanafikishana kotini, watu wanafikishana wapi na wapi, watu wakizungumza, hususan watu wanateta kwa sababu ya mahekari ya shamba, wakati mimi na wewe penye tutazikwa ni dhiraa, sehemu ndogo kabisa ambayo kwamba tutakwenda kuzikwa nayo. Kwa nini tusilete mawazo na kufikiria vitu kama hivi kwamba ipo siku utasahaulika? Allah subhanahu wa ta'ala anatuhakikishia hili ndani ya Qur'an, kwa sababu ya utepetevu na kuganda kwa fikira zetu na kusahau kwamba sisi dunia ni mahali tunapita. Allah anatuuliza Fakaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turjaun. Vipi nyinyi basi mnapata wapi ujasiri wa kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala? Mwanadamu unapata wapi ujasiri wa kwamba unakengeuka na kuruka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini fikra zako usizipeleke katika maamrisho ya Allah na suna zake Bwana Mtume? Kaifa takfuruna billah, vipi mnamkufuru Allah? Wa kuntum amwata, wakati nyinyi mlikuwa wafu, mlikuwa hampo katika hii dunia. Fa ahyakum, Mwenyezi Mungu akawahuisheni, akawasababisha mkawa mnapatikana. Thumma yumitukum, kisha mjue Allah subhanahu wa ta'ala atawachukueni, atawaondoeni. Thumma ilayhi turjaun, kisha mtarudi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mimi na wewe kuambizana kwamba sisi tutapita katika ulimwengu huu, hayo ni makosa ndugu zangu katika imani, kwamba mimi na wewe tutakufa, hili ni jambo la kuombeana kukosa bahati. Angalia, Allah anamwambia mtume wake moja kwa moja, innaka mayitun, wewe Muhammadi, wewe ni maiti. Wa innahum mayitun, na hakika hao unaofuatana nao hao maswahaba nao ni maiti. Mtume anaelezwa kwamba yeye ni maiti na pia maswahaba wanaambiwa ni maiti. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, mauti ni utengano baina ya mwili na roho, na nayo ni kutoka katika hali fulani kuelekea katika hali fulani, yani ni kuhama katika hali fulani kuelekea katika hali fulani, na kutoka katika nyumba fulani na kuelekea katika nyumba fulani. Walaqad samma Allahu al-mauta fi kitabihi musiba, na ameyaita Mwenyezi Mungu mauti katika kitabu chake kitukufu kwamba mauti ni msiba. Ikhwani, ndugu zangu katika iman, almauti musibatan lakini musibatan adham, mauti ni msiba, kisha basi ni msiba uliokuwa mkubwa mno. Hiya ghaflatu min maut, hakika mauti ni kitu kinakuja ghafla. Kule tukaambiwa yati baghtatan, yanakuja ghafla. Mauti yanakuja ghafla, mauti huja ghafula wala hayaagi. Yati baghtatan. Ndugu zangu katika imani, mauti yanatujilia ghafla, mauti yanakuja kitambo cha kwamba mimi na wewe tunajisahau mno katika hii dunia. Hadithi iliyotoka kwa Bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, mali wa dunia, ni nini mimi katika hii dunia, au ni nini mimi na dunia hii? Bwana Mtume, mwangalie Bwana Mtume anavyoiongelea dunia. Bwana Mtume anahitaja dunia akisema, ma ana fi dunia, sikuwa mimi katika hii dunia, sijaishi mimi katika hii dunia, sijajifungamanisha nayo mimi hii dunia, ila karakibin, isipokuwa ni kama mpita njia tu, au ni kama msafiri. Istadhalla tahta shajara, msafiri ambaye kwamba alikaa chini ya mti baada ya kutoka safari yake ndefu, amechoka. Msafiri huyo akakaa kwenye chini ya mti. Na kupigia wewe mfano safari hii ndefu ya kutoka kuumbwa huko kupitia mpaka katika nyuti za migongo hizo mbili, ukapitia mpaka kwenye fuko ya uzazi, mpaka sahii uko hapa chini ya kivuli unapumzika sahii. Hapa duniani tuko chini ya kivuli tu, sisi ni wasafiri, tuko stage hapa tumepumzika, tunangoja gari. Tahta shajarat, akakaa au nikakaa chini ya mti. Thumma raha watarakaha, kisha utaondoka utakiacha hicho kivuli hapo. Sasa basi ile siku ya Kiyama ama siku ukiingia katika kaburi, masala ya kuulizwa yaje uulizwe, je, sahihi mwanadamu ni wewe umeiacha dunia ama dunia imekuacha? Sasa haya ndio masala ya kujiuliza, je, mimi nitaiacha dunia ama dunia itaniacha? Sasa jiulize, baba mzaa baba mzaa baba mzaa baba wako wapi? Namna walivyoihimili dunia kwa mahela, walivyoihimili kwa majina, walivyoihimili kwa sifa zao, lakini dunia iko vile vile, ila wao ndio walioachwa ni dunia, si kwamba waliiacha wao, waliachwa ni dunia. Ndugu zangu katika imani, maneno kama haya sisi tunatakana siku zote tukumbushane, ili tusiwe ni wenye kurudi nyuma katika taa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia kijana katika kumpatia malengo alafu na kujua kuishi katika hii ni dunia. Anamuita kijana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, kun fi dunia, ishi katika hii dunia ewe kijana. Hadithi hii Bwana Mtume anayezungumza maneno haya akisema, kumwambia kijana mdogo, anamwambia kun fi dunia, ewe mwanangu, ishi katika hii dunia, kaannaka gharibu, kana kwamba umgeni, au abiri sabili, au mpita njia. Ishi siku zote ukiwa mgeni.
Imagine mimi na wewe tunateta, mtu tena anateta kabisa kwamba hapa ni kwangu, hakuna chenye utaniambia. Wakati Bwana Mtume anatuambia tuishi kana kwamba sisi ni wageni au abir sabili au wapita njia. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza haya anamaanisha tuishi hapa kwa kufanya ibada. Dunia tupo katika kutuma khairati, tuko hapa kuzitafuta na kujaliza khairati. Kwa matamshi yake Bwana Mtume akisema, ad-dunya mazra'atul akhira, dunia ni shamba la akhira. Tuko hapa ili tuvune yale mema, ili mema yakatutie palipopema kwa makusudi mema. Hayo ndiyo malengo ya dunia. Lakini tofauti ya mimi na wewe vile tunavyokwenda, yatatujilia mauti wakati sisi hatujajipanga, na alafu itabidi tunalia tunalia tunalia, wakati sisi wenyewe ndio ambao kwamba tumeenda kukosea ule usawa vile ambavyo kwamba unatakikana. Mshairi anatuambia akizungumza, ewe ambaye kwamba imekushuhudisha dunia, yaman biduniyahu ishtaghal, ewe ambaye kwamba dunia imekushughulisha, yaman gharrahu bitul alamal, ewe ambaye kwamba umeleta urefu, umejitia makazi mingi, wewe hauwahi, wewe hata ufikirii kwamba utakufa, kwa sababu kufa kwako pia unakufa ni accident tu. Ile kukufa kwako inakuja, lakini ilikuwa haijapangwa, haipo katika progress zako, haiko katika mambo yako yenye unataka. Ewe ambaye kwamba dunia imekushughulisha, ewe ambaye kwamba umejifanya una makazi mengi, almauti yati baghtatan. Leo kumbuka, nakupatia message iliyokuwa wazi tena nyeupe. Almauti, na mauti hayamchagui yule dini hii wala dini hii, mauti ni mauti, yeyote anakufa. Almauti yati baghtatan, kumbuka mauti yanakuja ghafla, yanamnyemelea mtu ghafla. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndiyo sanduku ya matendo yetu mema. Kivyo tutangulize mema kabla mgeni hajakuja, tuwe tumejiandaa kumsafirisha mgeni na tutoke naye pamoja mgeni. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi. Mwenyezi Mungu ajalie husnul khatima. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atengeze fikira zetu, iwe tukikaa japo kwa siku tutakumbuka mara mbili au mara tatu jambo hili la mauti. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.